Nyingine tena, this time GQ Vlog. Nipo hapa kuwajuza na kuwaletea mining nyingine mpya ambayo this time hii mining ipo kwenye application, tayari imeshaingia kwenye exchange ya OKX. So hapa leo tutaenda kuangalia jinsi ya kujaza taxi. Umetoa block za dola milioni 5. So unaweza ukashiriki vipi kwenye huu mradi ili na wewe uweze kupata share ya hizo token ambazo zinaenda kugaiwa kwenye nani. So nifuate and then jiunge na mimi kuendelea kupata somo hili. So kitu kinachofuata this time, lazima kwanza udownload application ya BlockGame. Linki nimekuwekea na description hapo, uta click hiyo link, utaenda kwenye website, uta download hiyo application, then utaanza process kama hiyo ambayo nimekwambia uanze. Utaweka email yako, then uta join kwenye email, ita connect kwenye application, uta registration, utamaliza, utatokea ukurasa kama huu ambao unauona hapa. So uta click go and versa profile. So mimi nimeclick hapo, then nitafunguka kama hivi inavyofunguka. Nitakuonyesha vile ambavyo kuna maswali haya unaoyaona. Inatakiwa hapo juu uweke add ile nani user ID ya OKX. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinatakiwa deposit with $10 kwenye akaunti ya OKX. Alafu section ya pili, add BlockGame to watch list in wapi wanasema market cap, uende ukanani. So hizi ndio vitu ambavyo maswali machache unatakiwa uyafanye kwenye hii application. So tunayafanyaje? Hatua ya kwanza, unaanza unaangalia pale ambapo unatakiwa kuanza. Kama ni juu, unaanza juu, unaambiwa uweke sawa. Sasa hatua inayofuata hapa ni hatua ndefu kidogo, itabidi tuende kwenye exchange ya OKX kwa ajili ya kufanya hiyo moment uweze kuona. So mi tayari account yangu ya OKX iko tayari, kwa hiyo ninachokifanya ni kuitafuta hapa na kuileta. Sawa, hiyo ndio account yangu ya OKX. So mimi chap tumeenda juu kushoto pale juu na click hapo. Kwa hiyo kwa yule ambaye bado link ya kuji registration nitamwekea hapo chini afanye. Sasa kwa hiyo hapa nitakuja paka kwenye UD, hii namba ndio inayotakiwa. Hii namba inatakiwa uicopy. Sawa, ukisha copy hii namba unarudi nayo hapa ambapo wanahitaji hapo, hapa chini kwanza tunaanza, unaipaste hapa ile namba. Sawa, ukimaliza unakuja hapa juu namba 2, palipoandikwa address block airdrop. So kitu kinachofuata inabidi niende kwenye exchange ya OKX nitafute hiyo block ni add, alafu then nichukue address yake nije kuweka kama nataka kudeposit. So hatua itakayofuata nakuja kwenye OKX. Zoezi ni refu leo lakini na tuvumiliane. Yes, tuvumiliane. So ni vitu ambavyo vya kujifunza, unatakiwa ujifunze kila siku zinavyokwenda, lazima na wewe pia ujiongeze pia kwenye kutaka kuna nini. So hatua inafuata nakuja kwenye neno deposit, alafu na click crypto, then juu hapa una search hiyo block, jina ambalo limeandikwa block hii imetokea, then unaigusa hapo. Okay, then unaigusa tena. Yes, itafunguka kama ilivyo hivi. Utacopy hii address hapa. Sawa, utaicopy hii address hii hapa, deposit address unacopy hapa. Sawa, then utarudi tena kwenye application hapa, utakuja hapa utaweka hiyo cho ambacho umekikopi kule, utakipaste hapa. Sawa, then ukishamaliza hapo utaklik neno save. Kwa hiyo utaona kile kitu successful imesave. Sasa okay, I create account, I can create account. No, account niko nayo. So narudi nyuma pale ambapo kuna vitu vingine ambavyo natakiwa nivijaze tena. So mlongo ni mrefu kwa sasa, lakini still itabidi tuende hivyo chap chap ili tuweze kumaliza. Video ni ya dakika nyingi, lakini inabidi uvumilie kwenye kutaka kujifunza. So kipengele cha kwanza kile umekiona sasa hivi hakipo. Kipengele cha pili kinaniambia ni deposit $10. So hapo nitapaluka, then unaambiwa add your watch list in Market what? Market cap. So una add hapa, then unaenda kuangalia kule market cap kuna nini. So hivi ndio inavyofanyika. Unaenda kwenye market cap, unaenda kuiangalia hiyo token ya block iko dola ngapi. Token ya block sasa hivi iko na 0.1, 0.1 dola. So haijafika dola moja. So hii ndo token yenyewe ipo kwenye market cap. So hapa tunarudi nyuma, then tunarudi pale ambapo tume no, sio hapo. Wow. Okay, ukija hapa kwenye sehemu nyingine unaona tayari imeshaondoka ile ya ku-add. Hapa inabidi uweke tena hii link ya wa follow kwenye account yao ya Twitter. Then mimi nitafollow baadaye. Yes. Alafu pia OKX wanatakiwa wa follow pia. Tayari mimi mradi nisha follow long time nafikiri. Kwa sababu exchange ambayo naitumia, kwa hiyo siwezi kusema sijawa follow, au nimewafollow. Umeona? Kwa hiyo ukija huku kwenye ile imeondoka yenyewe tayari. So post your blog inatakiwa ni posti moja kwenye Twitter yangu kuhusiana na hii program ama hii mining ya BlockGame. So hapo itakuwa tayari nimeiposti. So inaniambia ni posti nyingine, ni watagi wao. Yes, hapo tayari nimeshajiandika, then mimi na post. Kila nikipost unaona hizi options zina complete, zingine zinamaliza, sawa. Kwa hiyo na wewe inabidi ufanye hivyo ambavyo mimi nimefanya. So option nyingine ni tweet, natakiwa ni tweet. Natakiwa pia na wewe uitweet. Kuitweet mtu anakuambia na tweet vipi, ni hivi, una report then unatoka tayari hapa link ya account ya nini hii nitakuja baadaye kuiweka kwa sababu yes, minimum deposit, kila kitu hapa kimekamilika, right? Zile taxi zote tumezikamilisha, umeona complete hapa. OKX kwa sawa. Tukisema click create hapa, sisi hatutaki ku create kwa sababu tayari account tunayo hapa. Sisi tuna login, maybe kama haijakuwa nini basi, lakini hatuwezi kulogin kwa sababu tayari tulishaweka, yenyewe itajitambua baadaye. So options tulizozifanya ni hizo ambazo umeziona. So video na video zingine tutaendelea kuwekea kwenye video zingine zinafuata za mining nyingi ambazo zinaendelea. So hizi ni moja ya vitu ambavyo hutaki kuvikosa kama wewe unafuatilia hizi mining na unataka kujifundisha, basi okay, hapa ndio sehemu sahihi sana. Kwa hiyo tunaenda kuangalia kwenye hizi baadhi ya hizo block. Hii ni BlockGame, so tunapitia, lakini kazi kubwa ambayo tumetaka kuifanya sisi tayari tumeshaifanya, sawa, tulishamaliza. Kwa hiyo hii ni game, ukitaka kuweka active unaweka active, so unatafuta mtu wa kucheza naye, lakini minimum inaanzia ni uwe na token 60. Kwa hiyo mimi nina 50, wacha niweke active kama nione nitaweza kupata mtu wa kucheza naye kwenye price hiyo. Then nikicheza hiyo game nikishinda tayari natengeneza token nyingi. Hizi token baadaye nazitengeneza zinageuka kuwa pesa, kama vile unavyoona kwenye TikTok wewe ambaye unatumia gift zile baadaye unageuza kuwa fedha. Kwa hata sisi pia ni hivyo hivyo the same tunavyofanya kwenye hizi mining. So namba ni play. Kiasi changu kidogo kiwezi kuplay. Naambia ni recharge, nilipie. Kwa hiyo nitasubiri another day, nikipata token ngapi then itaendelea. So leo nafikiri niishie hapo kwa more video. Usisiache kulike, kucomment na kusubscribe Gq Vlogs. This time tutarudi tena na video zingine kubwa na mining zingine ambazo hutakiwi kuzikosa. Lazima ujifunze kwa lugha ya Kiswahili. So mtu asikwambie kwamba hautoweza kwa sababu hichi kitu kinataka uwe na elimu kubwa. Sio kweli. Masuala ya crypto sasa hivi yamekuwa yanakwenda, yani crypto kila mtu sasa anajifunza na kila mtu anajua, na kwa lugha ya Kiswahili, kwa lugha yako unayoitaka. Kwa hiyo asikudanganye mtu kwamba lazima ujue Kiingereza, hapana. So guys, leo mimi naishi hapo. Usisahau kushare video hii kwa watu wako wengine, then ukawaelekeza hivi ndio inavyokuwa au ni uongo, Wanatuongopea. So usiache kulike, kucomment na kusubscribe GQ Vlog. See you next time.